TV, sisi ni sisi.
Yes, Bombastic ni vipi, ni aje? Natumai kwamba uko bomba hapo ulipo. Karibu tena kwenye exclusive interview ya Moz Public TV ambayo unafanya na Asha Wanjaka kutoka kwenye ile nyimbo ya Bob GM ya Kumbe. Niko naye hapa leo na tunahitaji kupiga mastori mengi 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 sana, ili wewe mtu ambaye ulimuona kwenye ile nyimbo ya Asha Wanjaka uweze kumjua kiundani zaidi. Mimi ni mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni Director Boaz, lakini pia wamesimama na Mitach TZ, watu ambao wanahakikisha tunang'aa, tunaonekana kwa muonekano huu hapa. Vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawa. Okay, watu wanaokutazama kupitia kamera za Moz Public TV wanataka kujua unaitwa nani?
Naitwa Mima the Boss.
Okay.
Jina langu halisi nililopewa na wazazi wangu naitwa Juliet Jerome.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tuanzie kwenye hizi kazi za Video Vixen. Ni kitu ambacho kilikuwa ndani yako au ilikuwa vipi na ulianza wakati gani?
Kwa kweli hakikuwa kitu changu eti nakipenda.
Okay.
Hapana. Yaani ni vile, yaani hata sijui nikwambiaje. Mimi kitu nilichokuwa nakipenda mpaka leo ni kuigiza tu.
Okay.
Ni sasa hivi tu ndo najikuta napenda na mimi kwa video vix.
Video Vixen. Okay.
Kwa hiyo nilipigiwa simu na director, ndo tulikuwa tunajuana.
Okay. Hapo sasa unaongelea mlikutana vipi na Bob GM mkafanya ile kazi ya Asha, si ndio?
Ndio.
Okay, ilikuwa vipi?
Alinipigia simu director, tukaongea, akaniambia kuna kazi.
Okay.
Mimi kwa haraka haraka nilijua ya kuigiza tu niende nikashuti.
Na.
Nikaa nimemwambia sawa, akaniambia njoo. Akanielekeza walipokuwepo nikaenda.
Okay.
Tukawa tumeongea ndo akaniambia. Kwa kweli nilishangaa na nilishtuka, nikasema nitaweza kweli?
Okay.
Akasema utaweza. Twende, wala usiseme kama unajaribu, kwa sababu nikikuangalia unaweza. Nikasema sawa.
Okay, na baada ya kukutana na ile crew, mimi naamini alikuwepo Nyagomani, alikuwepo Bob GM, lakini pia alikuwepo Young Ruler na wasanii wengine wa Kirui. Wali react vipi baada ya kukuona?
Kwanza walifurahi, wakasema ninafaa.
Okay.
Kabla yani hata ya kuni, ndio.
Kujaribu. Okay.
Wakasema ninafaa, oh yuko vizuri, anaendana na hiyo nyimbo nini na nini. Kwa hiyo nimeona sifa ni nyingi, nikajipa moyo, kumbe naweza. Ehe, ndo akanivisha, akaniandaa, tukaingia.
Na ile ndio nyimbo yako ya kwanza kuwa video vixen. Okay. Sawa. Nataka tujue walikulipa shingapi?
Siri ya kambi.
Jamani, watazamaji lazima wajue. Waambie walikulipa kama ni 300,000, kama ni 200,000, kama ni 600,000. Si ni hela yako? Kwani hata kama wakijua inakuwa vipi? Kuna matajiri wanasemaga kwamba wana B ngapi, kwani ile inakuwa siri?
Walinilipa 500,000.
500,000.
Ndio.
Ese washikaji ni wanahela sana. Kwa 500,000 ikahesabiwa 1, 2, 3 mpaka 500,000.
Ndio.
Sawa. Tunataka tujue wale watu unawajua vipi? Yaani ulivyowaona kile kipindi unaweza ukawaongelea vipi sasa Bob GM na wake Nyagomani?
Yaani kwa nilivyowasoma kwa muda ule, ni watu fulani hivi hawana kubaba, yani ubabaifu fulani hivi hawana. Na walichoniambia ni mwanzo ule. Ule ni mwanzo, mambo mazuri yanakuja.
Okay.
Kwa ile hela yani walinipa ni kama sijui nisemaje.
Inawezekana hiyo hela ndio ilikushawishi mpaka ukasema sasa ngoja nianze hii kazi maana kunaonekana kuna hela.
Ndio.
Okay.
Hiyo hela tia moyo naweza.
Okay, sawa. Wewe nini ambacho unakipenda sasa tukija kwenye maisha ya kawaida? Unapenda lifestyle gani? Yaani unapenda kuishi vipi?
Tu kuishi maisha ya kawaida sana sana.
Ndoto yako kubwa katika maisha ni kukutana na msanii gani?
Mario, ndio, Jay Melody,
Mario. No. Okay.
Diamond, hivyo.
Okay. Au watu unapenda kukutana nao? Okay, kupitia kamera za Moz Public TV yawezekana wakawa wanakuona. Nini unawaambia?
Nawapenda, ndio.
Okay, kutoka Kigoma. Sawa. Tunataka tujue. Najua kila mtu waga ana chaguo na kile kitu ambacho anakipenda. Wewe unapendaga mwanaume wako awe vipi? Mfupi, mrefu, mweupe, mwembamba, mnene, mfupi na mrefu?
Kwanza napenda mwanaume wangu awe mrefu kwa sababu mimi sio mrefu na sio mfupi.
Okay.
Kwa hiyo napenda mwanaume mrefu, pia napenda mwanaume mwenye rangi,
Mwenye rangi rangi.
mwenye body, yani kifua, hivyo ndo mambo yangu.
Sawa, tunataka tujue kwa wiki au ndani ya mwezi unaweza kusex mara ngapi?
Swali gumu.
Kama mimi naweza nikasema naenda mara tatu, mara ngapi? Wewe kwa vile hujaolewa unaenda mara ngapi?
Swali gumu sana kwangu.
Okay.
Tuachane nayo.
Sawa, ni ugumu gani uliupata wakati mnashuti video ya Kumbe ya Bob GM ile Asha Wanjaka unaopenda kusema wewe?
Yaani ugumu niloupata kwenye yale mavazi ya asili.
Mavazi ya asili yalikuwaje?
Ndio. Yaani kuvaa vile, kuachia tumbo wazi, ilinipa wakati mgumu sana.
Okay.
Yaani nilipata tabu. Kutoka kwanza kule, yani kipindi naandaliwa. Maana designer alikuwa mwanaume.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naogopa, ananitia moyo, wala usijali nini. Kwa kwenye nguo na kipindi napakwa mafuta. Kama unaiona ile video, tulikuwa tunang'aa fulani. Tulikuwa tuna makeup pale.
Okay.
Pale mimi nilikuwa na kope tu na mafuta ya Slay ndo tulipakwa basi. Kwa nguo ndo ilinipa wakati mgumu.
Mafuta, kwenye mafuta hapo ulisema ni changamoto gani walikuwa wanakupaka mafuta vipi?
Mafuta unapakaje? Si unapakwa kwenye mwili.
Na aliyekuwa anakupaka ni nani?
Huyo huyo designer.
Mwanaume.
Ndio.
Ulijisikiaje wakati anakupaka?
Sijui hata nisemaje. Kawaida tu, sema ndo hivyo. Uoga ulikuwepo mwingi.
Okay. Sawa, tujue nini ambacho sasa hivi wewe unafikiria kufanya. Unajua kuna wengine wana malengo ya kusema bwana, mimi nataka sasa niondoke, nitoke haya mazingira, niende nikajiendeleze huko mbele. Kuna wasanii wengi. Wewe umepanga nini?
Na mpango wa kutoka Kigoma kusogea mjini.
Okay.
Maana Dar es Salaam wanapaita mjini. Ndo na mpango huo.
Ukakutane na wasanii wa ndoto zako.
Ndio, naamini nikiwa huko nitatoboa, nitafika mbali.
Okay. Okay, nini baada ya kushuti ile video, tunataka tujue imekuletea faida gani kwenye kwako wewe? Ni faida gani umezipata wakati umemaliza kushuti ile video imetoka?
Faida nimeiona kwa sababu hiyo video ilivyotoka simu zimekuwa nyingi, simu zinaita. Sasa simu zinaita, sema tukifikia kwenye bei ndo tunashindwana.
Kwenye bei.
Maana wengine ni wasanii wa hapa hapa nyumbani, hela ni ndogo.
Maana bwana umezoea kupata 500,000 wanakuletea 10,000.
Jamani.
Wengi wanakuja na dau la shilingi ngapi?
Dogo.
Dogo. Okay.
200,000.
200,000. Kwa mtu anakuletea 200,000 utaki.
200,000. Hapana kwa kweli.
Sasa kama ni wa nyumbani si wewe unawasaidia hivyo hivyo, kwa nini utaki kusaidia? Au unashusha brandi? Okay.
Ndio. Simu zinaita kweli. Naona mafanikio na mimi natafutwa.
Okay.
Hivyo.
Kikweli umependeza. Umependeza sana. Nani amehakikisha muonekano umekaa hivi?
Mwenyewe.
Hapo umejipiga makeup nini na nini?
Hapana. Uwaga nikiwaga nyumbani mimi sina mbambamba.
Okay.
Napenda zangu kukaa tu natural.
Kama unavyoniona, sina makeup hapa, sina kope, sina chochote. Ni shadow yangu tu.
Sasa hivi ulisha kukaa na kufikiria kwamba utakuja uzae watoto wangapi katika maisha yako?
Ndio. Nimeshawahi kufikiria hicho kitu kwa mawazo yangu mimi binafsi watatu. Lakini nikizaa mapacha wa kike na wa kiume ndo basi.
Sawa. Sasa hivi kuna video nyingine ambayo kwa mfano kuna video anaiandaa, alafu hapa hapa Kigoma kuna msanii mwingine anakuhitaji muda huo, utaenda kufanya kazi na kina Nyagomani au utaenda utafanya kazi na msanii wa hapa mjini?
Inategemeana.
Okay.
Nyagomani labda akiniita si tutaongea, na huyo mwingine akiniita si tutaongea.
Okay. Ndio.
Nitaangalia penye maslahi.
Utaangalia pale ambapo kuna hela ndefu. Kwa hiyo uko tayari kumponda Nyagomani kwenda kufanya kazi nyingine?
Hapana, sipo tayari kumponda.
Okay.
Na sijui nisemaje, kama nilivyosema mwanzo, yule hana mbambamba na mimi na yeye hatuwezi kushindana.
Ndio. Okay, sawa. Kwenye ile wakati mnashuti video kulikuwa na zile hali za kutaka kukutaka, yani ile kukutaka kimapenzi, wamekuona wakawa wanakutamani.
Hapana.
Hazikuwepo.
Ndiyo. Kweli?
Hawajakutamani kabisa kuonyesha kwamba hali ni mtoto mzuri wewe, mara wamekushika wamekupiga.
Hapana, tulikuwa tunaheshimiana kipindi tupo location mpaka tunamaliza.
Okay. Okay, sawa. Una nini ambacho unaweza ukawaambia sasa hivi watazamaji wanaotazama kupitia Moz Public TV?
Nawapenda pia, natamani support yao.
Okay, sawa. Sasa hizi unatumia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter.
Hapana.
Kwa nini hautumii?
Basi tu.
Au upendelei au?
Yaani sijui hata nikwambiaje. Kuna mambo yalitokea nyuma, ndio maana nakwambia hapana kwa sasa.
Sawa, chakula gani unapenda kula sana?
Chips kuku.
Chips kuku.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye anakupenda aandae chips kuku au aandae hela ajipange.
Hamna, hata vyakula vingine nakula, lakini hicho nakipendelea sana.
Ndio. Sasa hivi uko single au una mtu?
Hayo maswali sasa.
Tuambie una mtu una? Kuna vijana wanakutazama sasa hizi, watu hawalali huko Marekani.
Sina.
Upo single. Sasa mtu akitaka kukupata na kupata
Atanitafuta.
kutafuta.
Ndio.
Kwa sisi tukitafutwa hapa tutoe namba, si ndio?
Tegemeana na huyo anayenitafuta. Kama na maokoto. Sawa.
Hapo unazingatia maokoto. Sawa. Tunamaliza. Swali letu la mwisho ni kwamba nini ambacho hupendi kabisa mtu ambaye ni wa karibu yako akufanyie?
Dharau. Dharau.
Mtu akikudharau unaona kama anafanyia.
Yaani ananikosea sana. Dharau ndio kitu ambacho sipendi. Mi pia sipendi kumfanyia mtu dharau. Kwa nini wenyewe wanifanyie? Ndio hicho kikubwa kwangu.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo tunakamilisha au tunahitimisha maongezi yetu mimi na Mima, si ndio? Ile jina ulikopi kwa nani? Au ni jina tulifikiria?
Hapana. Kuna mtu wangu wa karibu wa muhimu sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Ndo alinipa.
Ndo alikupa. Hatari sana. Hapa tumeambiwa mtu yupo single lakini kuna mtu wa karibu sana, yani wa muhimu sana ndo alimpa hilo jina. Mimi ni nani nisimalize? Hii hapa ni Moz Public TV. Kama hujasubscribe, make sure umesubscribe ili usipitwe na kitu chochote ambacho kinatoka hapa Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera zimesimama hashtag nene kubwa Mitachi TZ, lakini pia kuna director Boaz. Wametisha ile kinomanoma sana.
Moz Public TV, sisi ni sisi.